Mpaka dirisha dogo yule.
Mtoto bora, mambo vipi?
Bwana vipi kabisa? Swali.
Shwari.
Kama kawaida ndugu yangu, si tupo bwana. Tumetulia.
Umejitokeza.
Bwana sisi Wakurungo ukituona sisi ujue tuna jambo letu, na ukituona sisi ujue Yanga inacheza. Kama mimi sura yangu mimi huwezi ukaiona bila Yanga kucheza. Mimi ili uweze kuniona, yaani ukishaniona mimi ujue mabingwa wa kihistoria wapo uwanjani. Ukiniona mimi ujue tuna jambo letu. Ukiniona mimi mabingwa matetezi tupo uwanjani. Bwana, tuambieni hawa wanaopiga kelele wanasema tumekata pumzi baada ya kushinda 1-1. Sasa leo ni kwenda kuwapelekea salamu kuelekea mechi ya tarehe 19. Kwa sababu taarifa ambao mtu tukimdufuaga sita wanasemaga tumepiga kibonde, tukishinda goli chache utasikia Yanga imekata pumzi. Sasa leo tunaenda wakamatie pale pale na tunawapa onyo. Ole sasa hivi wanasema tumekata pumzi. Sasa kifuru fumbi anachokwenda kumdondoshea Pamba Jiji leo, sije kabadilika tena usiku akasema tumepiga vibonde. Hizi zitakuwa ni salamu kuelekea mechi ya tarehe 19. Kazi yetu leo ni kwenda kumuuliza Pamba Jiji alompa huo mzigo wa milioni 5 nani? Kwa sababu kwa taarifa nilizokuwa nazo kutoka kundi langu la Wanyalu Gang Star Group ni kwamba Pamba Jiji ameahidiwa kila goli moja milioni 5 na mchezaji atakayepata goli la ushindi atapewa milioni 1. Sasa leo ni kwenda kumuuliza Pamba Jiji, ni viongozi wa Pamba Jiji waliomahidi hiyo pesa ama ni watoto wa Modi? Sasa kutoka saa 12:30 mpaka kuitafuta saa 2 dakika 90 Pamba Jiji tutapata majibu alomwahidi huo mzigo ni nani. KMC juzi hapa aliahidiwa milioni 200. Baada ya kumdufua ikabainika ni watoto wa Modi. Sasa na huyu Pamba Jiji baada ya kumdufua hiyo saa 12 kuelekea mpaka saa 2 atatueleza alopata hizo alompa hizo pesa ni nani. Kwa sababu ukiangalia kwanza sasa hivi sisi tumeamua kumtega mtoto wa Modi kushinda 1-1. Ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi msimu uliopita hivi nani alikuwa na pointi nyingi, nani alikuwa na magoli nyingi? Mwenye pointi nyingi kachukua kombe, mwenye pointi chache na magoli mengi hajapata kombe. Si mtoto wa Modi huyo? Sasa mwambieni mtoto wa Modi tarehe 19 sio mbali. Kwa sababu tarehe 19 na kwenda kupiga kwenye mshono. Tena tarehe 19 naweza nikasema kwamba na kwenda kucheza na kibonde wangu. Maana mtoto wa Mudi ninaposema ni kibonde, ni kibonde wangu kweli kweli. 2023 23 24 kafa goli zangu 8. Mzunguko wa kwanza kala hamsa, mzunguko wa pili kala 2, mzunguko wa tatu kwenye ngao ya jamii fainali nikamlamba 1, jumla ngapi? Goli 8. Kwa hiyo za tarehe 10 na ngapi? Tarehe 19 leo tunacheza mchezo, goli ninazoshinda leo ndo za tarehe ngapi? Tarehe 19. Kule kwao anajiita anasema sio na SGR baba. Hamna SGR mle. Yule mtale yule nafananisha na Saido. Utofauti ni Saido alochangamka. Sasa tarehe 19 sasa tunakwenda kuonyeshana nani ana SGR original. Mimi na SGR original baba. Hivi hujafuatilia mechi za Yanga? Kuna mwamba yule amechukua ile namba ya Lomalisa ambayo Lomalisa alikuwa anaitwa waziri wa maji. Boka, kumbe unamjua. Yule anaitwa waziri wa upupu, SGR ya kisasa mpya. Wewe unakuja kunifananisha na yule nani Mutale yule, nafananisha na Saido. Tena yule kama ni pikipiki fekoni. Eh bana. Sasa tarehe 19 itajulikana Boka yuko wapi, Mutale yuko wapi. Baba yule jamaa mbio zake anazotimua, wewe mwenyewe umeshuhudia. Kwenye meza ya kimataifa nimemuuliza jamaa moja baada ya dakika 90 kuisha, nimemuuliza hivi jamaa hizi mbio anazotimua ukiziunganisha zile dakika 90 alizocheza hivi sasa hivi kwa akamwambia yani mechi imeisha, ukiunganisha zile mbio za Boka sasa hivi ipo Kigoma huko. Kwa unaona jinsi gani kwamba sisi huku tuna SGR ya kisasa. Kwa kula na treni la kuchochea kuni, mitreni ya zamani ya kuchochea kuni. Hapo na kwanza amemfunga nani? Ukija kwenye mechi za mwisho alizocheza dhidi ya Azam FC, wameenda kutangaziana juisi kule nani Zanzibar, amegawana point mtu na shoga yake kule. Ukiangalia goli zote mbili offside tupu. Ukija kwenye mechi aliocheza na Dodoma Jiji, penalty mchongo. Bila penalty mchongo alikuwa anakufa kule. Sasa mtoto wa Mudi mwambieni tarehe 19. Bwana, hata kesho wenyewe wanakwenda kukutana Asha na Ashura kwenye mechi ya kosi, Asha na Ashura.
Yeye anaenda kutuma salamu kesho.
Nimekwambia hivi, kwanza anakwenda kukutana na shoga yake, mdogo wake nani Kosti. Hivi kesho zile jezi alizovaa Kosti na mtoto wa Mudi. Sasa hivi wana organize mwenzangu kesho unavaa kwa sababu Kosti ana nyeupe, ana nyekundu. Mtoto wa Mudi ana nyekundu, ana nyeupe. Sasa utofauti uko wapi hapo? Utofauti ni wanyama tu. Yule Kosti ana kimbwea, mtoto wa Mudi ana nini? Ana simba. Kwa hiyo sasa kesho wenyewe wanakwenda kukutana mtu na mdogo wake. Sasa mimi namaliza mchezo wangu naye anamaliza mchezo wake kesho. Sasa tunaingia maficho, tunaipisha timu ya taifa. Timu ya taifa inacheza tarehe 10, tarehe 15, tarehe 11 timu zinarejea, tarehe 16 timu kila mmoja anarudi kwenye timu yake yani. Sasa tunaingia mafichoni baba, tukija kuchomoka huko kuelekea mechi ya tarehe 19 baba, nikichomoka kwenye polili nina sozo na panga na lungu, mtoto wa Mudi huyu hapa baba, nitakachomfanya. Kwanza huu mwezi wa 10 huu ni mwezi wa mateso kwa watoto wa Mudi. Na hisi mateso yameanzia jana Mwenge pale complex, nyonyo lao lile. Nimemfanyaje pale jana? Nyonyo lao unaona nilichomfanya jana pale Nyonyo wana nini?
Kwa hawana vibali.
Vibali wachezaji.
Unaona washaanza kujiletea, na wakati tunakwenda kucheza ule mchezo walisema tunaenda kucheza na vibonde, kwa sababu kwenye misimu iliyopita watoto mle walikuwa wanatufunga 4 5, timu ya wanawake 5 4 7, lakini safari hii tumewaweza. Kwanza ile timu sasa hivi, kwanza watoto wa Mudi wale Nyonyo FC ni wabovu. Sasa mateso yameanza KMC kwa nyonyo zao. Sasa tarehe 19 tunarudisha mapigo kwa hawavi wanaume wenye ndevu bandia. Kwa hiyo sasa hiyo tarehe 19 sasa hivi tunapiga kelele na Mpanzu kama sheria inaruhusu, lakini sheria ndio hairuhusu tena. Ila kama inaruhusu ningewaombea kwa TFF wamweke na Mpanzu ile baada ya kuwadufua sije kasa kisingizio kwamba Mpanzu hakucheza. Kwanza Mpanzu ana jipya gani kaka? Kwa ngoja nimpelekee moto huyu Pamba Jiji. Nimeona hapa amepita wengi kweli kweli mashabiki wale ni watoto wa Mudi, hamna Pamba wanaweka na mashabiki kama wale. Sasa acha tukampelekee moto saa 12:30 mpaka saa 2 na robo robo. Baba moto unaokwenda kupeleka leo. Aya tarehe 19 yale yale ukisikia kwamba naenda kupiga piga umo umo kwenye mshono basi tarehe 19 kaka.
Unaona mkishinda ngapi leo?
Leo bwana tumemisi zile 5. Tunataka kwa sababu tuko na shinda 1-1, watoto wa Mudi tunataka tuwatege ili waje tarehe 19. Walisema Yanga imekata pumzi, ila kwa sababu kapiga sana kelele baba 5 ili iwe tishio kuelekea mechi ya tarehe 19. Mtoto wa Mudi mimi sihitaji hata maandalizi. Timu mbovu ile, amecheza na nani kaka mpaka anapiga kelele amecheza na nani? Anakwenda kukutana tarehe 19 na wakulungwa mabingwa ya kihistoria. Kupiga mtu sita si ni kawaida yetu. Kwenye mechi ambazo tumecheza sisi, kwenye mechi tumevuna magoli 17 na milioni 85 za mama. Mtoto wa Mudi kavuna ngapi? Kavuna 300,000. Sasa tarehe 19 hii atatueleza sasa. Timu mbovu ile.
Bana, shukrani mzee.
Bwana twende ukaone anavyomkunguta bibi.